Wakazi wa eneo la Ndwaro, mtaa wa Kawangware, viungani mwa jiji la Nairobi, wanaomboleza maisha ya mmoja wao yaliyokatizwa ghafla kwa njia ya kikatili. Ndio polepole uhalisia huu unawazama akilini jamaa na marafiki waliyeuawa. Aliyeuawa mwanamke wa miaka 34 aliyekuwa mwalimu katika shule hii ya Precious Blood Children's Family Riruta iliyoko eneo hili.
Huyu nani, huyo mama alikuwa amekatwa hapa, hata bwanake sijui nani alimuua.
Inadaiwa kuwa mshukiwa wa mauaji haya ni mume wa marehemu. Alimchinja usiku wa manane wakati kila mmoja yuko kwenye usingizi pono na kujaribu kujitia kitanzi bila mafanikio. Mwanamume huyo alikamatwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu kusaidia kutegua kitendawili cha mauaji haya. Kulingana na wanaowafahamu vyema, maisha yao ya ndoa yamekuwa na pandashuka zake.
Alikuja akaniambia akihama ameona nyumba mzuri na huyu bwana amekubali kumlipia baba ya watoto. Nikamwambia ni sawa. Si alihama Januari?
Hata mimi aliniambia amehama.
Alitoka kwangu Januari.
Riwaya sawa ya mauaji lakini yenye muundo tofauti imekaririwa katika mtaa wa Pioneer mjini Eldoret, kaunti ya
Pioneer area ni mbaya sana, hakuna police station around, hakuna. Sasa hapa kwa daraja kuna vijana wanalalalala huku kando kando ya mto ambao wanasababisha uhasama sana.
Inadaiwa kuwa washukiwa hao walifanikiwa kubomoa hadi ndani ya kanisa hili na kuiba vifaa vya elektroniki, mali ya kanisa hili vyenye thamani isiyojulikana. Polisi wakionya wakazi wa eneo hili kujiepusha na ununuzi wa vifaa vyovyote vya aina hii kutoka kwa watu wanaowashuku.
What we are urging the members of the public to give us information that may lead us or help us to unravel what has happened.
Uchunguzi wa kuwanasa washukiwa hawa umeanzishwa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.